Gani inazungumza. Tuzungumze na mmoja wa wagombea hapa, alafu tutaendelea kuzungumza na wanachama, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, alafu tutaendelea kuzungumza na baadhi ya wapiga kura.
Salama. Salama kabisa. Mbele.
Kuna mwanga. Tuzungumze na mmoja wa baadhi ya wagombea hapa, alafu
Mbele kuna mwanga.
tusogee nyuma kidogo, tusogee nyuma kidogo.
Mbele kuna mwanga. Yeah.
Tugeuke mbele.
Mbele kuna mwanga.
Mbele.
Kuna mwanga.
Ode.
Kwanza tuanze na jambo moja. Leo mimi nimefika hapa mapema, ni miongoni mwa watu waliofika mapema sana. Nimekuta walinzi na maafisa wachache sana wa chama, wafika hata 20. Mtu wa kwanza kumkuta hapa ni Odero.
Kulikoni?
Aliwahi mwanga.
Mbona mapema sana bwana Odero?
Kiongozi ni mtu ambaye anapaswa kuwa mfano. Kiongozi, mkiitisha mkutano, kiongozi hapaswi kuwa wa mwisho. Kiongozi ni kama mzazi kwenye familia. Mzazi, kama una tabia, kama unataka watoto wako wafike nyumbani saa 12 jioni, wewe unapaswa kufika 11:30 ili ukague aliyewahi na aliyechelewa.
Umekagua. Maandalizi unayaonaje?
Maandalizi ni mazuri na tunafurahi, wajumbe wetu wana furaha bashasha kubwa, na hii furaha bila shaka wameona mwanga mbele.
Pamoja na kufika mapema na kukagua, mtu pekee pia ambaye amefanya branding kubwa kwa siku ya leo ni Odero Charles Odero, mabango kila mahali.
Nilisema na ninarudia, Odero ni mtu wa mikakati, Odero ni mtu wa mbinu, Odero ni mtu wa suluhu, Odero ni mtu sahihi kwa wakati huu, kwa chama hiki kuliko kipindi chochote.
Wanasema baada ya kampeni, kwa sababu leo ni siku ya hukumu kwenu nyinyi wagombea, lakini baada ya kampeni unajifanyia tathmini wewe na timu yako. Maana yake wanasema Odero yuko katikati ya Mbowe na Lissu. Tathmini yako, unajiona una uwezo wa kushinda na kuwa mwenyekiti wa chama hiki
Odero hahitaji kushinda. Odero anahitaji kupewa majukumu ya uwenyekiti wa chama hiki. Nikishinda ninashinda dhidi ya nani? Hapa hatushindani, hapa hatugombani. Mbowe kaka yangu, Lissu kaka yangu, hao wote ni wanachadema. Hapa leo tumekuja hapa wanachadema watoe majukumu la uwenyekiti kwa mtu mmoja. Kwa hiyo hapa hatushindani.
ambaye unajiona wewe unatosha?
Ambaye anakwenda kukabidhiwa jukumu hilo la kutunza, kulinda na kuendeleza boma la Chadema ni mimi. Leo ni siku ya historia. Tunafanya uchaguzi mkuu wakati tunaadhimisha kumbukumbu la siku la kuzaliwa kwa chama chetu. Mwenyekiti anayekwenda kumaliza muda wake na kunikabidhi boma hili alipewa jukumu hili akiwa na umri sawasawa na wa kwangu sasa hivi. Kwa hiyo ni historia inajirudia, historia inajiandika.
Umetazama mazingira hapa na maandalizi yalivyo. Unaiambiaje secretariat ya Chadema kwa maandalizi haya?
Jambo la kwanza ni washukuru wale wote ambao hawajalala usiku na mchana wakipambana kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Ni mshukuru mwenyekiti wetu anayemaliza muda wake, ni mshukuru makamu mwenyekiti anayemaliza muda wake, ni shukuru wajumbe wa kamati kuu ambao nao wanamaliza muda wao, ni shukuru sekretariat wakiongozwa na mwenyekiti wao katibu wetu mkuu John Mnyika, Salum Mwalimu naibu katibu mkuu Zanzibar, na Benson Kigaila naibu katibu mkuu bara, pamoja na sekretariat nzima. Wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze. Na wote ambao viongozi wetu wote kuanzia ngazi za matawi, kata, wilaya, mkoa, kanda na taifa. Kazi hii unayoiona umati wote huu ni kazi ambayo imefanywa na wanachama wetu kule chini wakiwa wanajitolea usiku na mchana. Kwa hiyo credit kubwa.